Tupo ndani ya Bunju, mitaa yetu ya kujidai, kwenye house ya wadau wetu. Nyumba ambazo tunataka tuzipe thamani kama tunavyozipa thamani nyumba nyingine. Nikushauri tu na wewe mdau ambao unapenda vitu vizuri, Kiboke ni nyumba ya wajenzi.
Kabisa, uhakika. Na mimi nakwambiaje bosi, ukifa huozi na ukioza haunuki. Uko sahihi, tumekuja kutembelea nyumba ya mdau wetu ambaye ametuamini kumjengea nyumba nne msimu huu wa ofa jamani. Na mteja wetu katuamini sana. Hizi nyumba sio za kwanza kuzijenga jamani. Hii ni zaidi ya nyumba saba mpaka sasa hivi tunaendeleza gurudumu letu la kumjengea pavement za kisasa katika eneo lake. Yaani inamaanisha kwamba amezidi kuziamini pavement zetu za kisasa, amezidi kuiamini Kiboke Building. Mteja wetu kachangamkia ofa, na mimi nikukumbushe tumebakiza wiki moja tu ya ofa, kwa hiyo wahi kabla haijakupita. Nisiwe msemaji sana jamani, hebu angalia eneo la mteja wetu lilivyo likariri, lakini baadaye utakuja kuangalia ni namna gani ili eneo litavyobadilika, litakuwa la kisasa kwa pavement zetu za kisasa kutoka Kiboke Building. Asante, karibuni sana.